Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni sana wapendwa, ndugu, kaka na dada katika imani. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na amani ya yeye huyo aliyetukomboa, atupae na amani na furaha moyoni iwe pamoja nanyi. Karibuni tena leo. Leo tutakuwa na somo namba 118. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto, na aliyeandaa somo hili na anayewasilisha mbele yetu ni Pastor Paul Tula. Kichwa cha somo ni Familia ya Kimungu ya Mwanadamu namba 1. Kwa wale ambao mmeendelea kutufuatilia siku hadi siku, ambao mmeendelea kutufuatilia kwa muda sasa, tunawakaribisha kutoa wito, karibuni kwa ubatizo. Maji yako tayari, watumishi wako tayari, kipi kinakuzuia usibatizwe? Na wewe ambao umeanza kutufuatilia leo, Mungu akubariki unapotenga muda wako kwa ajili ya hili, na ninayo imani kwamba utapata faida kubwa sana kwa muda ambao umeutenga, kwani sio muda ambao umeupoteza. Kile ambacho umekutumia kwa ajili ya kupata masomo haya hujapoteza, badala yake umepata kitu kilicho chema hakika. Subscribe ili uweze kuendelea kupata masomo yetu mengine ambayo nayo pia tunayatuma. Tunapata faraja kubwa sana tunapojua ndugu na dada wanabarikiwa kwa masomo haya, na Mungu azidi kuwabariki hakika. Karibuni tupate kuendelea, na tunapotaka kuendelea tunahitaji tujikabidhi mbele za Mungu. Tutakapopiga magoti ili kujikabidhi mbele za Mungu, karibu upige magoti pamoja nasi. Na atakaye tukabidhi mbele za Mungu ni Pastor Paul Tula, na baada ya kutukabidhi mbele za Mungu atatuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Shukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunapiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi jioni hii. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 118 lenye kichwa kinachosema Familia ya Kimungu ya Mwanadamu, sehemu ya kwanza, au kwa Kiingereza tungesema The Divine Human Family, kwamba hii ni familia mpya ambayo mwanzilishi wake ni nani? Ni Kristo mwenyewe.
Naam.
Fungu la maandiko naomba unisomee Waefeso 3:14 na 15.
13, 13, 14 na 15 wa Efeso, maandiko matakatifu ya Biblia anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa?
Utangulizi. Familia ya kimungu ya mwanadamu, wewe ndani ya Kristo, Kristo ndani yako, ni uchambuzi kutoka katika vitu vyenye utajiri vya nyaraka za Mtume Paulo, akibainisha kutoka katika maandiko juu ya somo la Adamu wawili, yaani wewe ndani ya Kristo, Kristo ndani yako. Kichwa cha familia, hilo ndio somo la kwanza, na yako takriban masomo 6. Lengo moja katika Biblia yetu yote linatakiwa kuwa sio kujenga nadharia, lakini kujilisha neno la Mungu. Na inaonekana hasa kupendeza kwa kuvuta usikivu katika kanuni hii, wakati idadi yetu kubwa tunapokuwa tumezoea kufundisha neno pale tunapokuja pamoja ili kujifunza neno. Hivyo kanuni haitakiwi kuwa kujifunza nadharia fulani tunaweza kuambia wengine, bali kupata uzima tunaweza kuishi mbele ya wengine. Na hili ndilo litakuwa katika kujifunza neno, yaani kirahisi kujilisha neno ambalo ni roho na pia uzima. Na hii ndiyo itakuwa hali bila kujali ni awamu gani ya ukweli tunaweza kujifunza. Kusudi letu zima litakuwa ni kumega mkate wa uzima ili kusudi sote pamoja tupate kujilisha. Somo tutakalolitafakari pamoja kwa wakati angalau wakati wa mkutano huu au wa masomo haya linaweza kupewa jina la familia ya kimungu ya mwanadamu au Divine Human Family. Katika Waefeso 3:14-15 tunasoma, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Familia nzima mbinguni na duniani. Na litakuwa kusudi letu kutafakari wazo hili la familia, lakini kutoka katika pembe hii maalum, familia ya kimungu ya mwanadamu. Na mada yetu katika saa hii itakuwa ni kutafakari kichwa cha familia ambaye ni nani? Ni Kristo.
Baba au Kristo.
Kristo ndiye kichwa, yani baada ya kutoa kafara yeye anakuwa mrithi namba moja. Kwa hiyo yeye ndiye nani? Kichwa. Asema ninataka kuvuta usikivu kwanza kwa ukweli kwamba familia ya mwanadamu inayofikiriwa kuwa familia ya mwanadamu ina baba mmoja wa jumla. Tusomee Matendo 17:24 hadi 26.
Naam, Matendo 17:24 hadi 26 anasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Hili ni toleo letu lililothibitishwa. Toleo lililohaririwa tena limeacha neno damu. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Yaani Adamu alikuwa baba wa familia ya wanadamu kama familia ya binadamu. Aliumba mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi alipomuumba Adamu. Yaani katika kumuumba Adamu na kumtunukia juu yake uwezo wa kuzaa katika sura yake mwenyewe, aliona kama ilivyokuwa chemchemi ya uzima ndani yake. Na wakati alipomuumba Adamu, aliona ndani ya Adamu kila mwanadamu aliyewahi kuwepo au atakaye kuwepo usoni pa nchi, na aliumba kila mwanadamu usoni pa nchi katika Adamu. Sikia hiyo?
Naam.
Yaani kwa kumuumba Adamu, yaani mpaka kufunga historia ya ulimwengu aliona wanadamu wote. Utaona namna wazo hili linavyopendekezwa katika sura ya 25 ya Mwanzo, ambapo kuzaliwa kwa Yakobo na Esau kumerekodiwa. Mistari ya 19 hadi 23 inatoa rekodi, lakini ninavuta usikivu kwa mstari wa 23, wakati Rebeka alivyomuuliza Bwana Alivyomuuliza Bwana, alimjibu, mataifa mawili yako tumboni mwako. Mataifa mawili, yaani Yakobo na Esau. Katika Yakobo Mungu aliwaona wazao wote wa Esau, na kwa hiyo kadri alivyoona yalikuwepo mataifa mawili yakishindana pamoja. Wazo hilo hilo hatimaye linasisitizwa katika Waebrania 7 mstari wa 9 na wa 10. Naomba unisomee hiyo.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Asante. Maandiko yanajitosheleza kuleta kanuni kwamba katika Adamu wazao wote wa Adamu walikuja. Kadi alivyokuwa baba wa jumla wa familia ya wanadamu, lakini Adamu wa kwanza alishindwa katika kazi yake, na kwa hiyo alikuja Adamu wa pili. Wakorinto wa kwanza 15:45 na kuendelea. Hebu nisomee hiyo hapo.
Korinto wa kwanza 15:45 na kuendelea nasema, hivyo ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Ndivyo.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Na huyu mtu wa pili, Bwana kutoka mbinguni, anategemeza uhusiano ule ule wa familia yake ambayo Adamu alitegemeza kwa familia yake. Yaani alikuwa baba wa pili wa familia. Naomba unisomee Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Naam, Wakolosai 3:9 na 10 anasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Na Waefeso 4:22 hadi 24.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Asante. Tafsiri ya Dr. Young ya fungu hili hili inatoa maneno tofauti kidogo yaliyo muhimu. Baada ya kusoma ulioumbwa katika haki kwa namna ya Mungu, ana tafsiri moja kwa moja zaidi, ulioumbwa katika haki kwa namna ya Mungu. Sasa kwa maandiko haya mbele yetu tunaweza kuona kwa utayari fundisho. Adamu alikuwa mtu wa kwanza, na kwa kusalimu amri kwa dhambi alipokea dhambi katika mwili wa binadamu, na mwili wake ukawa mwili wa dhambi. Kristo alikuwa Adamu wa pili, mtu wa pili, baba wa pili wa familia ya binadamu. Hakutenda dhambi wala waa halikupatikana kinywani mwake. Baada ya ubinadamu katika Adamu kupokea dhambi mwilini, huyo akawa mtu wa kale, na mtu wa kale ni ubinadamu na dhambi ikitenda kazi ndani yake. Hiyo ni kusema mtu wa zamani ni ubinadamu chini ya utawala wa Ibilisi, na wale walio katika hali hiyo wanasema na Mwokozi katika Yohana 8 kuwa ni wa baba yao Ibilisi. Mstari wa 42 na kuendelea, hebu naomba unisomee hapo.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Mtu wa zamani ni ubinadamu ukiwa na dhambi ikitenda kazi ndani yake. Mtu wa zamani ni ubinadamu ukiwa chini ya utawala na maelekezo ya Ibilisi. Mtu mpya ni ubinadamu ukiwa na uungu ndani yake. Na zaidi ya yote na kwanza katika yote, Mtu mpya ni Kristo Yesu. Naomba ni Kristo Yesu ambaye kulingana na Mungu aliumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo tunaelekezwa kuvaa utu mpya. Naomba nisomee Warumi 3:4.
3:4 Roma anasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Sasa ni namna gani Yesu Kristo alikuwa baba wa pili wa familia ya binadamu? Na ina maana gani kwetu kwamba alikuwa baba wa pili wa familia ya binadamu? Hii inaelezwa katika Waebrania 2 mstari wa 14. Hebu nisomee hapo.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Zingatia kwa makini, ni kwa sababu watoto walikuwa washirika wa mwili na damu, ambayo kadhalika yeye pia alishiriki mwili na damu vile vile. Kwa nini? Kusudi apate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Wazo hili limependekezwa katika Yohana wa kwanza 3:5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Angalia kile kinachosemwa, nanyi mnajua ya kuwa alidhihirishwa. Alidhihirishwa ili aziondoe dhambi zetu. Ni namna gani alidhihirishwa? Alidhihirishwa katika mwili, kwa kuwa mshirika wa mwili na damu alidhihirishwa. Yohana anasema katika sura ya kwanza na mstari wa 2, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Na alidhihirishwa ili aziondoe dhambi zetu, na alidhihirishwa kwa kushiriki mwili na damu, ili apate kuonekana akiwa na uwezo wa kutazama. Lakini alidhihirishwa ili aziondoe dhambi zetu. Kwani ilikuwa muhimu ili aziondoe dhambi zetu kusudi uungu upate kuteseka. Lakini namna gani uungu ungeweza kuteseka kirahisi na kipekee kama uungu kwa ajili ya dhambi za binadamu? Kwa hiyo uungu ulikuwa umevalishwa na ubinadamu, ulidhihirishwa katika ubinadamu ili uwepo upande wa binadamu kwa uungu kwa ajili ya mateso, ili iwezekane kwa uungu kuwakilisha upande wa binadamu kwa ajili ya mateso, ili yawepo kama ilivyokuwa upande wa kudhuriwa kwa uungu, ili uungu upate jeraha, kwa sababu unabii ulisema kuwa kisigino chake kitajeruhiwa, na hiyo lazima iwe katika ubinadamu. Lazima uwepo upande wa binadamu kwa uungu, ili kwamba uungu upate kuteseka katika ubinadamu. Lakini uungu lazima uteseke ili kuziondoa dhambi. Kwa hiyo uungu ulidhihirishwa, kuwekwa ndani ya ubinadamu, kuvalishwa kiwiliwili, kuvalishwa mwili kwa mwili wetu, ili kwamba uungu uweze kuwakilisha upande unaoweza kupokea jeraha. Kwa hiyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na alishiriki mwili ule ule na damu, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ni namna gani alitoa juu yake asili hiyo, huo mwili na damu? Alifanya hili kwa kuzaliwa na mwanamke, na wakala ambaye kupitia huyo alizaliwa na mwanamke alikuwa Roho Mtakatifu. Luka 1:35. Naomba hebu nisomee hapo.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Asante. Lakini alikuwa pia mwana wa Adamu na kichwa cha pili cha familia ya binadamu alikuwa mtu wa kimungu, mtu Kristo Yesu. Sasa ina maana gani kwetu kwamba Kristo alikuwa kichwa cha pili cha hii familia ya binadamu? Ina maana hii, kama tu wakati Adamu alipoumbwa, wanajamii wote wa familia ya binadamu waliumbwa ndani yake. Kwa hiyo pia wakati mtu wa pili alipoumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, wanajamii wote wa familia hiyo waliumbwa katika yeye. Ina maana kuwa kadri ambavyo Mungu aliona katika Adamu wanajamii wote wa familia ya binadamu, kwa hiyo aliona ndani ya Kristo baba wa pili wa familia, wanajamii wote wa familia ya kimungu ya mwanadamu. Kwa hiyo aliona ndani yake wana wake wote, binti zake wote, wote walio katika familia, bila kujali kwamba walikuwa wamezaliwa katika familia au la. Kabla ya Yakobo na Esau kuzaliwa, Mungu aliona mataifa mawili pale, bila kujali kama amezaliwa katika familia ya kimungu ya mwanadamu au la. Bado Mungu aliumba katika Kristo Yesu mtu mpya, wanajamii wote wa familia ya kimungu ya mwanadamu ambao baadaye wangezaliwa katika hiyo familia. Sasa ukweli kwamba Kristo alitoa mwili wetu na kwamba neno alifanyika mwili na kakaa kwetu humaanisha kiasi kikubwa zaidi kuliko kwamba alikuwepo mtu mwema aliyeishi wakati huo na kutuwekea kielelezo kizuri. Alikuwa ni baba wa pili, alikuwa ni mwakilishi wa jamii ya binadamu, na ilikuwa ni wakati Yesu Kristo alipotoa asili yetu ya ubinadamu na kuzaliwa na mwanamke, ndipo ubinadamu na uungu vilipounganishwa. Ilikuwa ni hapo ndipo Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kirahisi, sio kwa ajili ya familia ya binadamu, bali kwa familia ya binadamu. Hiyo ni kusema Yesu Kristo alijiunga mwenyewe kwa jamii ya binadamu na kujitoa mwenyewe kwa jamii ya binadamu na kujitambulisha mwenyewe na jamii ya binadamu na kuwa binadamu na akawa sisi, na tulikuwa pale ndani yake. Ina maana kwamba Yesu Kristo ndani yake aliunganisha jamii ya binadamu na uungu kwa milele yote, kutwaa asili yetu ya ubinadamu na kuibakiza milele yote. Na leo ni mwakilishi wetu mbinguni, bado akibeba asili ya binadamu, na kuna mtu wa kimungu mbinguni leo, Yesu Kristo. Soma hiyo katika Waebrania 10 mstari wa 11 hadi wa 12. Hebu nisomee hapo bwana.
Waebrania 10:11 na 12 anasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini mtu huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Tena yaweza kusoma ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Wakati Ibrahimu alitoa zaka kwa Melkizedeki, Lawi alitoa zaka ndani yake, kwani alikuwa katika viuno vya baba yake wakati Melkizedeki alipokutana naye. Yote aliyoyatenda Ibrahimu, Lawi aliyatenda ndani yake. Soma zaidi katika sura ya 15 ya Wakorintho wa kwanza mistari ya 21 na 22. Nisomee hapo.
Naam, anasema maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Unaweza ukasimama kwa muda kutafakari kwamba vyote viwili vilikuja kwa mti. Mauti yalikuja kupitia mti, uzima ulikuja kupitia mti. Adamu alikula tunda la mti uliokatazwa, kwa hiyo dhambi ilikuja juu ya familia ya binadamu.
Kristo alibeba dhambi zetu zote juu ya mti na kwa njia hiyo kuleta uzima kwa familia ya binadamu.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Adamu ni mtu ambaye kupitia huyo mauti ilikuja. Kristo ni mtu ambaye kupitia huyo unakuja ufufuo kutoka kwa wafu. Soma pia Warumi 5:12 na kuendelea. Hebu nisomee Warumi 5:12 hapo.
Naam. Roma
5:12.
Haya, nimefika. Warumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikiria watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Asante. Kadri tunavyosoma andiko hili, zingatia kanuni hizi katika mawazo na usambamba huu kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, na kile tulichopata katika kupitia Adamu wa kwanza na kile tulichopata kupitia Adamu wa pili. Kutoka kwa Adamu wa kwanza, dhambi, uzima wa kupita, mauti. Kutoka kwa Adamu wa pili, haki, uzima, yaani uzima wa milele. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Toleo lililopitiwa tena, kwa njia hiyo wote walitenda dhambi. Tendo moja tu kwa wakati uliopita kabisa. Kwa hilo wote walitenda dhambi, kwani wote walitenda dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye, yaani kivuli kibainishi atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, toleo lililopitiwa wengi wamekufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki au haki. Kwa hiyo tofauti ni baina ya hukumu na kuhesabiwa haki au haki. Mauti ilikuja kupitia dhambi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao ulingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, yaani Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa au walifanywa, au tafsiri ya Dr. Young, wengi walijumuishwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa au wamejumuishwa katika hali ya wenye haki. Sasa angalia tofauti kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, baba wa kwanza wa familia na baba wa pili wa familia. Kutoka kwa mmoja hukumu ya adhabu, mwingine kuhesabiwa haki ya uzima. Kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Na wazo zaidi kwamba Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kwetu. Tafakari hilo kwa muda. Sio kwamba Yesu Kristo kama sehemu moja fulani mbali kutoka kwetu, kana kwamba alikuwa nje kabisa ya mshikamano wetu katika njia yoyote. Alikuja kirahisi mbele na kusema, nitamfia mwanadamu. Hasha, alifanyika mwanadamu na uungu ukatolewa kwa familia ya binadamu katika Yesu Kristo. Lakini uungu uliunganishwa kwa ubinadamu kupitia kuzaliwa, na Yesu Kristo akawa mwili na damu katika uhusiano, yaani jamaa wa karibu kwa kila mmoja wetu. Soma kivuli cha hiyo katika Walawi 25:47 hadi 49. Nisomee hapo.
Nama anasema tena, kama mgeni au mtu akaaye nawe akitajirika, na nduguyo amekuwa masikini karibu naye, akajiuza kwa huyo mgeni au kwa huyo akaaye kwako au kwa ukoo wa jamaa ya huyo mgeni, baada ya kuuzwa aweza kukombolewa. Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake anaruhusa kumkomboa, au mjomba wake, au mwana wa kuongea na nabii aliye hai. Na sisi leo tuliona nafasi ya kuyafikiria. Naam, anaendelea
Kuyafikia.
anasema, nitarudia tena, kama mgeni au mtu akaaye nawe akitajirika, na nduguyo amekuwa maskini karibu naye, akajiuza kwa huyo mgeni au kwa huyo akaaye kwako au kwa ukoo wa jamaa ya huyo mgeni, baada ya kuuzwa aweza kukombolewa. Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake anaruhusa kumkomboa, au mjomba wake, au mwana wa kuongea na nabii aliye hai. Na sisi leo tulio na nafasi ya kuyafikia maandishi yake tusingefahamu kusudi la wakati wa mwisho la Mungu.
Jibu ni rahisi. Katika historia yote watu wa Mungu daima hawakufahamu jinsi ambavyo unabii ungetimizwa. Moja, kanisa wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza lilitazamia Masihi kuja kama mfalme ili kuwaweka huru kutoka katika utawala wa Warumi. Je, walikuwa katika makosa? Ndiyo. Yesu alikuja kama mtumishi, sio kama mfalme. Kuzaliwa katika hori la ng'ombe, sio kwa viongozi wa kanisa. Aliyelelewa katika Nazareti, sehemu isiyofaa ya nchi. Na ndio maana anasema laweza neno jema kutoka Nazareti. Nathanaeli aliuliza na Filipo akamjibu, njoo uone. Yohana 1:46. Sasa soma tena katika Waebrania 2:11 na uone namna huu uhusiano unavyotambuliwa. Hebu nisomee hako ka sehemu.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Unakumbuka katika sala hii ya mwisho karibu tu na kufunga kazi yake, katika Yohana 17:26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo ndugu zangu. Na alifanya hilo, na moja ya maneno yake ya mwisho ilikuwa, nami nimewajulisha jina lako. Walikuwa ndugu zake. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Baba wa pili wa familia. Tazama watoto. Marko 3:31 hadi 35. Wakaja mamaye na nduguze. Sasa hao walikuwa ni wale waliokuwa na uhusiano wa karibu kwa hakika wa mwili wa asili. Wakasimama nje, wakatuma kwa mtu kumwita, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na baba zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yaani yeyote anayezaliwa katika familia hii ya Mungu yuko karibu zaidi kiuhusiano na Yesu Kristo, na kwamba kwa mwili na damu kama ilivyo mama kwa mwanawe. Soma katika Luka sura ya 17 mstari wa 27 na 28, na ni wazo linalogusa. Hebu nisomee hapa.
Luka 11:27, 28 anasema, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Mwanamke
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, Heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya.
Ehe. Kadiri ambavyo mwanamke huyu alimtazama Yesu Kristo na kusikia mafundisho yake, iliinuka katika moyo wa huyo mama hisia ya kitu kile kilichobarikiwa kipekee kinatakiwa kuwa kimeunganika kwa karibu sana na huyo mtu kama ilivyo mama kwa mtoto wake. Alijibu nini? Oh, alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika, kwa sababu wameunganisha kila mmoja wao kwake sawa tu na mama kwa mwanawe. Yaani, kwa kifungo cha ukaribu hasa unaowezekana katika ulimwengu huu, ndivyo kila mwana wa Mungu alivyoungana na Yesu Kristo, ndugu yake, baba yake, mwokozi wake, mkombozi wake. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani unaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White juu ya ukweli wa leo. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ Object Lessons ukurasa wa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa, namba zake ndizo zinapita hapo kwenye skrini. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi utubidishe katika upendo wako, ukazidi kutulinda wakati tunapojifunza hizi kweli za milele. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.